Mambo vipi mtazamaji wetu wa Jembefmtz kupitia channel yetu ya YouTube. Niko hapa ili nikwambie kitu kimoja. Kama wewe ni mdau, ni mfuatiliaji wa tamthilia, hususan zile ambazo zinafanywa na vijana wetu. Si unajua kwamba kuna wale ambao wanafanya tamthilia zinarushwa kwenye vingamuzi hapa kwetu Tanzania, kuna wale ambao wako kule Star Times, kuna wale ambao wanarusha kule Azam, wapo ambao wanarusha kule DSTV, zinafuatiliwa na zinapendwa. Sasa ili upate zile nafasi kidogo inakulazimu uwe na jina, angalau ushawishi mabosi ili waweze kukuamini. Kwa hiyo kuna vijana wa Kitanzania ambao wanafanya vizuri zaidi. Wanafanya kazi zao na wanazitupia tu kwenye YouTube na wadau wanaenda kule kuwatazama. Uzuri ni kwamba kuna vitu vizuri sana vinafanyika ambavyo nimekuja hapa ili nikwambie, basi hebu tumia nafasi yako kutembea kule kwenye channel zao ili uweze kuona kile ambacho nakwambia. Mfano, ukiingia YouTube kuna kijana anaitwa CLAMvevo. Kwa jina hilo la YouTube ambalo anatumia, ukiandika tu CLAMvevo, kama ambavyo unaona hapo kwenye screen yako. CLAMvevo kuna tamthilia ambayo sasa hivi inakimbiza, iko on fire kabisa, inaitwa Snake Boy. Snake Boy imekuwa ni tamthilia ambayo imekuwa ni nzuri sana, kuanzia aina ya story hata wale cast ambao wametumika mle ndani, kila mmoja anasimama kwenye nafasi yake na anaitendea haki kabisa. Cast wote wamefanya vizuri na wanaendelea kufanya vizuri. Ni tamthilia ambayo kama ulianza kuifuatilia kwa episode ya kwanza, inakulazimu uifuatilie kwa kila ambacho kinafanyika ndani. Kwenye Snake Boys, Snake Boy imekuwa na editing nzuri sana, ambao wanafanya editing mle ndani wanastahili kupewa maua yao. Director, editors ambao wanafanya hicho kitu kwa kweli wanastahili maua. Tumeona editing ambazo zinafanyika mle ndani sio za kitoto kabisa. Unajua hata kama zinafanyika kwenye mfumo wa green screen, basi ni katika high level, sio vile ambavyo tumezoea kibongo bongo. Kwa hiyo hebu nenda YouTube andika Snake Boy, utaikuta hiyo ya CLAMvevo. Kwa hiyo ni vijana wetu wa Kitanzania kabisa wanafanya vizuri na wanastahili kupewa maua yao kabisa, na zinafuatiliwa, namba ni nzuri kabisa. Kwa mfano CLAMvevo utakuta tamthilia zake ambazo zina mwezi mzima zinapiga 700,000, 800,000, milioni. Kwa hiyo unaweza kuona ni idadi ambayo inaonyesha kabisa ufuatiliwaji ni upo wa kutosha. Kwa hiyo hata kipindi fulani alikuwa na hit na stori zake za kuwa kwamba toka ameanza B ameshaishika. Inawezekana kwa sababu anatengeneza namba nyingi sana. Kwa mfano kwa mwezi kulingana na vile ambavyo anatupia video zake, unakuta kwa mwezi anatupia video 5, 6, 7 na zina namba hizo. Kwa hiyo anatengeneza views wengi sana kwa mwezi, zaidi ya milioni 5, milioni 6. Kwa hiyo hata maokoto kulingana na vile ambavyo wanalipa AdSense, basi inawezekana akawa anakusanya fedha nyingi sana. Lakini kuna mwenetu mmoja ambaye naye ni chipukizi, ameibuka na anafanya vizuri zaidi. Si mwingine ni Kicheche. Ukiingia tu kwenye YouTube andika Kicheche. Ana tamthilia yake inaitwa Kibenten. Kibenten na yenyewe imefanya vizuri sana na inaendelea kufanya vizuri. Hata wale casts ambao wanapatikana mle, ambao wanahusika mle, wanastahili maua yao. Hizi ni tamthilia mbili ambazo sasa hivi kibongobongo ambazo zinarushwa kwenye channel hizi za YouTube, zinakimbiza na zinafanya vizuri zaidi, na namba zao ni nzuri zaidi, zinafuatiliwa na watu wana comment, watu wanakuwa na shauku ya kuona wanacheleweshewa comment zao. Nikizipitia huko naona watu wanalalamika mnachelewesha kwa sababu ya nini? Ya kitu kizuri ambacho wanakipata kwenye hizi tamthilia. So vijana hawa Kicheche pamoja na Clam pamoja na timu zao wanafanya kazi nzuri sana. We mention them kwa sababu tunajua tena kupata zile nafasi za kurushwa kwenye hivi vingamuzi kidogo zinakulazimu uwe na jina kubwa, watu wa kuamini sana, tamthilia yako ina watu gani maarufu wanaowajua watu. Lakini hapa ni vijana wachanga kabisa, wote majina ni mapya kabisa, lakini wanafanya kazi nzuri ambayo inakufanya mtu mzima unaketi na kufuatilia kazi. Ingia YouTube kawatafute, utanishukuru baadaye. Mimi ni Pasco Kadush, jina langu hilo. Kule Instagram natumia jina la PK Shalom. Ile Shalom ina L mbili. Wow.